Mwongozo wa Spika.
Mheshimiwa Shangazi.
Asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii. Mheshimiwa Spika, katika bunge lako tukufu wabunge wanatambulika kwa taaluma mbalimbali. Wapo ambao ni mainjinia ambao kabla ya jina lake kutajwa linatangulia jina hilo la taaluma yake, lakini pia wapo madaktari ambao ni matabibu na wapo madaktari ambao ni wa kitaaluma. Mheshimiwa Spika, katika bunge la 11 nakumbuka yupo Mheshimiwa Ritta Kabati, mbunge wa viti maalum, alitunukiwa shahada ya udaktari wa heshima na alileta cheti na Mheshimiwa Spika alimtangaza ndani ya bunge lako tukufu kwamba sasa atatambulika kama daktari. Sasa hivi karibuni wapo baadhi ya wenzetu wa bunge wamepata heshima hiyo, lakini bado status zao zinasomeka, hadhi zao zinasomeka vile vile, hawajaweka hiki kianzio kwa maana ile taaluma ambayo wameipata. Sasa naomba mwongozo wako. Kwanza nataka tufahamu kwamba hivi vyuo ambavyo vinatoa huu daktari wa heshima ni kwa kiasi gani vinatambulika katika mamlaka zetu zinazosimamia eneo zima la elimu katika nchi yetu. Lakini pia tumeona kwamba baadhi ya wabunge wana muda mfupi sana, lakini wameweza kutunukiwa hizo degree za heshima. Lakini wapo wabunge ambao wana miaka mingi na bado hawajabahatika, sijui ni vigezo gani vinatumika. Lakini kwa ujumla wake tungependa kutambua ni kwa kiasi gani mamlaka ambazo zinasimamia elimu zinatambua uwepo wa doctorate hizi ambazo zinatolewa. Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako.
Kuna namna tatu za kupata PhD, kupata hizi doctorate. Ya kwanza ni ile ya kusomea darasani na kuandika dissertation. Unaipata kwa coursework na dissertation, na unaipata kwenye chuo ambacho kinatambulika, na vyuo vinatambulika popote duniani, na uwezo wetu wa kuvifuatilia vyuo upo popote ambapo utatunukiwa PhD kama hiyo au doctorate, tunaweza tukaifuatilia. Ya pili, unaweza ukaipata kwa kufanya research. Unajisajili kwenye chuo, unafanya utafiti, unasimamiwa. Unaweza usio unaenda darasani, lakini mara kwa mara unawasiliana na msimamizi wako mpaka unakuja kutunukiwa na kile chuo PhD ambayo utakuwa umeipata kwa sababu ya utafiti uliofanya na chapisho ambalo umelitoa, na hilo linaweza likapatikana. Na hapo hapa ukipata hiyo, tuna uwezo wa kufuatilia, tunaweza tukahakiki chuo hicho, kwa sababu vyuo vyote duniani popote vilipo vinasajiliwa na mamlaka inayohusika katika nchi ambayo inahusika. Namna ya tatu ni hizi za heshima ambazo zinatolewa, na ni tradition dunia nzima kwamba kuna watu kwa achievement zao, kwa mchango yao ya aina mbalimbali, chuo kinachotambulika kinaweza kikampa heshima ya kutoa doctorate kwa yule ambaye chuo kimemchagua kwa utaratibu unaohusika. Kwa mfano, nafahamu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina utaratibu wake. Ili mtu aweze kutunukiwa doctorate lazima kutolewe proposal ndani ya chuo na mtu ambaye anatambulika, lifanyiwe utafiti, lihakikiwe, halafu baadaye wawasiliane kwa yule ambaye anatakiwa kupata doctorate hiyo, aende akapate. Sasa kwa namna zote hizo tatu, ukipata kwa mfano kwa kufanya darasani coursework na dissertation, au kapata by thesis kwa kuandika research, au katunukiwa, ukiwa unataka kuhakiki au ukitakiwa kuhakiki kile ulichokipata kama ni sahihi. Kwa mfano, unataka kuomba kazi na mahitaji ya kazi hiyo ni kwamba uwe na PhD. Mamlaka ambayo inataka kuajiri inaweza ikataka serikali kupitia TCU ihakiki Degree yako kama ni ya kweli, na kazi hiyo tunaifanya vizuri sana. Kama umeipata mahali popote, sisi tutawasiliana na mamlaka ya nchi ile ambayo umeipata, watatuhakikishia kwamba kile ni chuo kikuu kweli, kimesajiliwa, kiko competent na kimekuwa award. Na sisi tukishapata hivyo, tunampelekea yule anayetaka kuajiri na kumweleza kwamba kwa hakika hiki chuo kinafahamika. Kama sio chuo kikuu kinachotambulika, kama ni taasisi tu yoyote ambayo haijasajiliwa mahali popote, lakini imeamua kutoa ile, na wewe unataka kuajiriwa kwa ajili hiyo, tukiuliza tukiambiwa ni taasisi tu lakini haitambuliki kama chuo kikuu, tutapeleka kwa mamlaka inayotaka kukuajiri kueleza kwamba huyo katunukiwa na taasisi ambayo kwa kweli hatuitambui. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Spika, kwa watu ambao wanatunukiwa, mahitaji yanapotokea, atakapotokea, serikali kupitia TCU ifanye uhakiki, tuko tayari kufanya uhakiki na kutambua kwamba nani ameipata. Lakini asipokuja, sisi huwa hatuingilii kwamba mtu ametunukiwa na hakuna mahitaji kwetu sisi kwenda kuhakiki kwamba alichokipewa kinatokana na taasisi ambayo kweli imesajiliwa kama chuo kikuu. Sisi haturespond pale tuulizwe.
Nafikiri kama taifa lazima tufike mahali tujue nini tunataka. Kwa sababu Mheshimiwa Waziri umesema nyinyi hamfuatilii yeyote anakopata, lakini kama taifa athari zake tunaweza tusizione sasa, tutaziona baadaye. Kwa sababu hizi heshima zinazotolewa, wala sitaki kurejea kwenye huo mjadala, ulishaelezwa kwa kirefu sana na Mheshimiwa Kabudi, na ndio hasa lengo la kutolewa zile degree za heshima. Anapopewa udaktari wa heshima, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wamefanya utafiti kuhusu kazi alizozifanya sio tu alipokuwa rais. Wamefanya utafiti wa kazi alizozifanya sio tu alipokuwa rais, tangu aanze kufanya kazi. Wamezitazama hizo kwa pamoja, wakazikusanya, wakazipima kwa vigezo walivyoweka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwamba katika vigezo hivi Mheshimiwa Rais tunaweza tukamtunuku degree ya falsafa hiyo ambayo amepewa. Sasa tutafika mahali ambapo wale wanaopewa kwa heshima wanayostahili hawana tofauti na hawa wanaolipa pesa ili wapewe hizo degree. Sisi kama taifa lazima tufahamu utaratibu upi tunataka kwenda nao, kwa sababu tusipofanya hivyo tunajipoteza wenyewe. Tunajipoteza wenyewe, hakuna mtu anayetupoteza. Na sisi kama viongozi lazima tuoneshe mfano. Mtoto wako umempeleka shule ili asome, atie bidii. Leo wewe kama mzazi unalipa pesa ili upewe degree ya heshima. Unampa mfano gani yule kijana aliyeko shule unayemkazania kusoma? Kwamba na wewe tafuta pesa, ukishatafuta pesa kalipe, na wewe utapewa degree ya heshima. Umemtuma mtoto shule kufanya nini? Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, hili nalisema kwa jumla, sio halina uhusiano na wale waliopewa na wala haina uhusiano na kwamba wanalipa. Lakini Mheshimiwa Waziri wakati akieleza hapa, sikutaka kuuliza maswali, ameweka tofauti ya chuo kinachotambuliwa na chuo kisichotambuliwa. Vyuo vinavyotambuliwa duniani huwa havitoi degree kila wiki, kila mwezi, kila siku, kila mwaka. Na ninyi waheshimiwa wabunge, mimi si kazi yangu kuwaeleza, lakini kafuatilieni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeshawapa wangapi degree za heshima? Chuo Kikuu cha Dodoma kimeshawapa wangapi degree za heshima? Maana sio kwamba vyuo vya nje tu ndio vitumwagie sisi degree za malipo, alafu vya kwetu hapa havioni mchango wetu.
Waheshimiwa wabunge, ni muhimu sana. Ni muhimu sana kwanza sisi kama viongozi, pili sisi kama taifa kuweka mwongozo mzuri kwa ajili ya wanaotufuata nyuma. Na mwongozo huo tutauweka vizuri tukifahamu Tanzania sio kijiji. Sisi ni sehemu ya dunia nzima. Huko vinakotoka hivi vyuo wangeanza na nchi zao kugawia kila mtu degree. Sasa nimesema hapa itafika mahali humu ndani nilishawahi kupata ujumbe, lakini leo ngoja nimhifadhi. Yuko daktari mmoja wa kisomo humu ndani alisema tunakoelekea, nadhani mimi nitaandika barua niache kutambuliwa kama daktari, kwa sababu hana tofauti yeye na huyu mwingine aliyelipa dola 2500 kulipia kile cheti. Waheshimiwa wabunge, lazima tuoneshe mfano mzuri, na mimi hayo nasema kwamba sisi kama taifa, hata kama maelezo ya Mheshimiwa Waziri yanasema kama hawajaombwa kwamba hebu tafuteni hii degree ni ya namna gani, uhalisia sote tunaufahamu. Namna degree za heshima zinavyotolewa tunaufahamu. Hizi nyingine zinazoleta wageni kwa ajili ya kuleta makabrasha ya vyeti vya kugawia watu wakiuza kama pipi, haikubaliki. Haikubaliki. Tunajivunjia heshima kama taifa, hasa kwenye eneo letu la elimu, lakini pia kwenye eneo la kuwapa heshima wanaostahili. Waheshimiwa wabunge, kwa kusema hayo, kwa sababu msimamizi wa sekta yuko hapa na amesema haya niliyoyasema hayawazuii kuendelea na utaratibu wenu, lakini mchukue jukumu la kufanya kama viongozi ambao kuna watu wanawatazama nyuma, na ninyi mna watoto wako shule na mngependa wasome wasome mpaka wakutane na kibao kimegeuka.